Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Kuna issue ambayo ilitokea hivi karibuni tu siku kadhaa zilizopita. Ni kufuatia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, namzungumzia, alishawahi kufanya vizuri by the way, namzungumzia 20%. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa na plan ya kufanya kazi na 20% na hiyo ilikuwa ni ndoto yake. Hiki kitu nimekizungumzia zaidi ya mara 4 nadhani katika video ambazo zimepita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi of course utakuwa unafahamu nini hasa nilikuwa nazungumzia na hapa ni kipi ninachoongea. Wazungu wanasema you already know what I'm talking about. So tukija katika hii issue bwana ni kwamba media nyingi sana zilienda katika conference ambayo aliiita, ambayo aliiandaa 20%. Media nyingi sana mpaka media ya Wasafi nayo pia ili happen kwa ajili ya kusikiliza mkongwe huyu wa mziki ambaye alikuwa anatoa mashairi ambayo kiukweli huwa tunaweza kusema kama vile ni legend, kwa sababu 20% bwana alitoa kazi kali bila kiki, bila drama, bila skendo, bila zile public stunt na vitu vingine kama hivyo, na wala kutumia nguvu nyingi kupushi mziki wake, yani kwamba eti atumie nguvu nyingi sana katika promotion za hapa na pale. Hakufanya hivyo, yeye aliachia tu kazi, watu wakaipenda kutokana na content yenyewe iliyopo mule ndani, maidea ambayo ametumia, ujumbe, message ambazo zipo mule ndani, ndio maana ikamfanya 20% akapendwa na vijana, wazee mpaka watoto kwa ngoma zake ambazo alikuwa ameziachia. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba 20% ngoma zake haziishwi na muda, mpaka leo hii mtu anaweza akazisikiliza kama kawaida na zikamgusa as usual. So ukiachana na hizo issue zote, pia vile vile alishawahi kuweka rekodi ya kubeba tunzo 5 za Kili Music Award, moja kati ya tunzo ambazo zilikuwa na heshima kubwa sana hapa Tanzania. Zilikuwa zinatolewa kwa wasanii wengi kwa muda kwa takriban miaka tokea mwaka 2016 nadhani. Tunzo hizo zilikuwa zinagaiwa, nadhani zilishia mwaka 2016 kama sikosei. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kuhusiana na 20%. Alivunja rekodi kwa kubeba tunzo 5 ndani ya usiku mmoja. Sasa 20 bwana amezungumza mengi, na pia vile vile kuna issue ambayo aligusia kuhusiana na kazi yake ambayo amefanya na Harmonize. Alizungumza kwamba amefanya kazi na Harmonize na hiyo ni kitu ambacho Harmonize mwenyewe alikuwa anataka, alimuomba collab na ni kitu kizuri kwake, hajashtuka kwa sababu ni kitu cha kawaida. Harmonize ni msanii kama wasanii wengine. So 20 amesema hivyo, lakini pia vile vile amesema kwamba hajafunga mianya au hajafunga nafasi kwa wasanii wengine kufanya kazi na yeye, akiwa anazungumza kwamba yani yeye kufanya kazi na Harmonize sio kwamba amejifungamanisha na Harmonize, kwa hiyo hawezi akafanya kazi na msanii mwingine yoyote kama vile Alikiba, Diamond au msanii yoyote ambaye atakajitokeza. Hapana, yeye anafanya kazi na msanii yoyote kwa sababu hawa wote ambao sasa hivi wana trend katika game hii ya Bongo Flava ni wadogo zake na wote anawakubali. Lakini ikumbukwe tu kwamba 20% alishawahi kumsifia sana Harmonize, na Harmonize nadhani alishawahi kuiona hiyo interview na ndio maana ikamchochea na yeye pia kuona afanye kazi na 20%. 20% alimsifia Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye alisema, kwa mujibu wa 20% alishawahi kusema kwamba katika moja kati ya interview ambazo alizifanya hapo zamani, alishawahi kusema kwamba katika game hii hapa ya sasa hivi ya Bongo Flava wasanii ambao wanafanya vizuri au yeye ambaye anawakubali ni Harmonize, kwa sababu ana mashairi, yani ni mwandishi bora zaidi hapa Tanzania, na pia vile vile ana melody kali, yani the way anavyoimba mistari yake ni unique sana, tofauti na wasanii wengine. So hii nadhani ndio ilimpusha Harmonize kuamua kufanya kazi na 20%. So baada ya hapo ni kwamba alizungumza pia akasema kwamba kuna baadhi ya watu wamedai kwamba wanahisi kwanza kabisa kuna vitu viwili vizito zaidi kuna vitu viwili ambavyo 20% alivitilia uzito zaidi. Kwanza alizungumzia issue ya kwamba kufanya remix ya ngoma zake na issue ya uchawa. Sasa ukizungumzia issue ya remix ni kwamba imeonekana kwamba wasanii wengi sana sasa hivi ambao wapo sasa hivi katika game ambao wanafanya vizuri wamekuwa wakitaka kufanya kazi na wasanii ambao ni wakongwe kama vile kina 20%, Kiuchila na wengine wengi. Ni kwamba wamekuwa wakifanya remix sana ya ngoma ambazo tayari zilishatolewa na wasanii hao wakongwe. Sasa kwa upande wake yeye akadai kwamba hicho kitu hakitotokea kwake.
Yani yeye hata kama akifanya kazi na Harmonize au na msanii mwingine yoyote yule, hawezi akafanya remix tena ya ngoma yake hata moja ambayo tayari alishawahi kufanya hapo zamani. Mziki wake wa zamani utabakia kuwa hivyo hivyo kama ulivyo, hakutakuwa na remix yoyote ile. Sasa kwa upande wa remix ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hata kama akifanya kazi na Harmonize, mashabiki wajue tu kwamba hawatosikia remix ya ngoma yoyote ile ya 20% na Harmonize. Lakini alitolea mfano pia kuhusiana na Saida Karoli akidai kwamba Saida Karoli naye pia alifanya hivyo. Alifanya remix akalipwa pesa na vitu vingine kama hivyo ya ngoma zake za zamani, lakini haijamfikisha popote pale kimziki, sio kiuchumi, kimziki. Hicho ndio kitu ambacho alichokisisitiza 20%. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba 20% bwana amezungumza tena kuhusiana na issue nyingine tena, issue ya uchawa. Akadai kwamba kuna baadhi ya watu watahisi, wameshaanza kuhisi kwamba kwa vile 20% anafanya kazi na Harmonize, basi 20% ni chawa mpya mjini, atakuwa chawa wa Harmonize, hicho kitu hakitotokea kwake. Sasa hii issue ya uchawa ndio iliyokuja kuibua mzozo. Nasema kwamba imeibua mzozo kwa sababu huku mwishoni bwana ni kwamba 20% bwana akadai kwamba yeye hawezi kuwa chawa wa msanii yoyote yule, yeye anafanya nao kazi tu. Sasa Wasafi kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba Wasafi nao pia walikuwa katika hii conference ambayo 20% aliiandaa, wakachukua hii video na wakapost hicho kipande cha takriban dakika 7 hivi na sekunde 3, wakaandika title inayosomeka kwamba 20% amchana Harmonize, mimi siwezi kuwa chawa. Sasa hiyo issue bwana ni kwamba mashabiki wa Harmonize wamekuja juu. Kuna mtu ambaye amekuja ameweka matusi kweli kweli, yani mashabiki wengi yani wamechukia hiyo issue kusema kwamba 20% amemchana Harmonize kwamba yeye hawezi kuwa chawa. Lakini 20 sidhani kama alidirect neno lolote ile kwa msanii mmoja specifically, lakini hivyo ndio vitu ambavyo watu wameinterpret nadhani. Neno gumu kidogo. Anyway, nadhani umenielewa. Okay, so Taita amekuja ameandika kwamba bwana amekuja hapa akatukana akasema kwamba nyie dash kweli mnapenda sana kugombanisha watu. 20% hajaongea hivyo, ila nyie mlivyo iweka mmeiweka kiugomvi ugomvi. Sasa kama hivyo ndiyo kazi yenu, yani nyie ni wagombanishaji. Sasa nia yenu ni nini hasa? Nataka kugombanisha Harmonize na wasanii wote au? Ameuliza hivyo. So hiyo ni moja kati ya maoni ambayo yamewekwa hapo na mdau. Lakini tumepita pia katika hiyo video sasa, maana tulivyokutana na hii kitu bwana, moja kwa moja tukapita katika video, tumekutana na comment ambazo ni positively kabisa, wala hamna matata yoyote kuhusiana na hiyo title. Lakini wewe sasa kama na wewe pia ukiwa kama mdau, unaonaje hiyo title ilivyokaa kwa jinsi nilivyokuelezea, na kama umeangalia interview ya 20% alivyozungumza pale katika conference yake kuhusiana na mambo ya uchawa, je, alimwambia Harmonize kwamba yeye 20% alimwambia, alimchana Harmonize kwamba hawezi kuwa chawa wake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out. See you on the next video.